Sasa kulikuwa na story ambayo inamhusu Niffer baada ya kuchangisha michango kuhusiana na janga zima la Kariakoo. Na baada ya kuchangisha michango alipata kama milioni 30 hivi, lakini mwisho wa siku watu walidoubt na wakaamua kuuliza kwamba kwa nini achangishe michango yeye na asiwe mtu mwingine. Sasa waziri mkuu alituma jeshi la polisi na kuliambia kwamba Niffer akamatwe popote alipo na aletwe na aeleze kwamba kwa nini alichangisha michango kinyume na taratibu au kinyume na sheria ambazo zimepangwa, kwa sababu serikali iliweza kutoa namba husika au kipengele husika ambacho unaweza kuchangia kwa ajili ya waliopata majanga Kariakoo. Sasa baada ya Niffer kukamatwa, baadhi ya mastaa wengi waliongea, ikiwemo Gigy Money, ikiwemo Mwijaku na watu wengine wengi walimpondea sana, walimtukana sana na vitu vingine vingi, na wengine washikaji zake na Niffer ambao amewaelezea pia. Sasa tulikuwa na Niffer kwenye hii interview na akaeleza kuhusiana na biashara yake anayoifanya, kipato anachoingiza, na swala lile lilifanya hakuwa na maana kwamba zile pesa alikuwa anataka labda afanyie chochote, hapana. Alikuwa na nia nzuri tu ya kuchangisha ili mradi au waliopata majanga waweze kupata chochote kitu angalau kiweze kuwasaidia katika uokoaji na katika matibabu yao pia. Sasa msikilize Niffer hapa katika interview alichokiongea, alafu dondosha comment yako hapo. Hii ni Savey TV, usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kubonyeza alama ya kengele.
Wengi waga tuko hivi. Unaweza ukaenda, unaona pale Dubai, unaweza ukaenda pale Burj Khalifa pale, ni top kabisa. Ukifika pale as mtu ambaye una exposure, unafurahia, utaona wow, yani ni pazuri na nini na nini, si unaelewa? Lakini mbongo anaweza akafika pale, kitu cha kwanza akafika sema, sasa mfano hili likianguka itakuwaje? Yani wao wanatamanigi yani vitu viwe yani havieleweki, havieleweki. Kwa hiyo I don't know why watu wengi wameshangaa wakati kwenda Dubai it's a normal thing. Mimi sio mtu wa kwanza kwenda, unaelewa? Lakini maybe kuna watu wakisha kuona una kwenye mapambano kuanzia ukiwa na shida huko, wao wanatamanigi kusupport ukiwa kwenye shida huko huko. Kwa hiyo ukianza kuwaonesha kwamba jamani Mungu anasaidia na elevate, wanakuwa hawapendi, hawaelewi vitu kama hivyo.
Okay. Kwa mtu ambaye anatamani aende Dubai sasa hivi, cost ya ndege kiasi gani? Unajua tumeona ile bata lako sio la kitoto ujue. Ni kiasi gani ambacho ulitumia kwenda?
Anitumia ya kawaida tu ambao mtu yoyote anayefanya kazi anaweza kuafford. Kama wewe ni mtu wa kukaa tu nyumbani kuangalia TV, unataka kila kitu ufanyiwe, inaweza kukuchukua muda kidogo. Ila kama ni mtu ambaye unapambana na una malengo yako kutoka hapa kwenda pale, unaweza kuafford, ni hela tu ya kawaida.
Okay.
Okay, Niffer saizi umekuwa unawa-inspire sana vijana na watu wanatamani sana kujua chanzo cha mapato yako. Watu wanaamini kwamba kwa mwanamke kuweza kufanya makubwa kama ambayo unafanya wewe, lazima kuwa kuna push ya mwanaume. Kuna mwanaume wote ambaye anakusupport ni kwa kukuwekea mtaji?
Kuniwekea mtaji hapana. Hakuna mwanaume ananiwekea mimi mtaji. Hiyo haiwezekani. Mwanaume anaweza kaja akanipa labda hela kwamba babe, chukua bai milioni 3, utafanya kitu fulani. Sasa hapo ni uamuzi wangu mimi. Ile pesa niende nikale bata au ile pesa nichukue niongeze, kama nilikuwa nimeagiza t-shirt 2000 basi nifanye ziwe 3000. Wewe ukasema hapo mtu amekupa mtaji. Ni mtu amekupa pesa yako ya kutumia, lakini wewe ukaamua kwamba hii ya kutumia ngoja niiweke huku. Ambapo ukipewa pesa ya kutumia ukaiweka kwenye biashara, ikizaa sasa unaweza kuwa na machaguzi makubwa zaidi. Maybe nilipewa milioni 2, nilikuwa na uwezo wa kwenda Zanzibar. Nimeweka kwenye biashara. Nimeuza t-shirt zaidi ya zile nilizotegemea kuuza. Maana nitaenda Dubai instead of kwenda Zanzibar. Kwa sababu nikasema eti kuna mwanaume sijui nini, na never never never.
Okay, lakini pia kuna wafanyabiashara wengi ambao wanauza nguo. Tukikutazama yeye muonekano wako kabisa unaonekana kwamba ni mtu ambaye pesa imekuzoea, umeshika pesa na imeshakuzoea, au sio? Watu wanaamini biashara ya nguo unaofanya sio kwamba inakuingizia kipato ambacho kinakufanya uwe hivi. Kuna biashara nyingine zaidi ambayo unaifanya. Ama maneno hawa watu wanaamini kwamba lazima kuna mwanaume ambaye lazima atakuwa anakupa hela.
Unajua kitu kimoja ambacho watu wanashindwa kukielewa. Mtu akiongea Niffer anauza nguo, hicho ndio kitu kilichonitambulisha mimi. Nauza nguo, si unaelewa? Lakini mimi pale dukani ukiangalia page yangu mimi siuzi tu nguo. Nauza vitu vingi sana. Na vile vitu unaweza ukawa na vidharau, lakini vile vitu vina faida. Hiyo ni siri tu nimewapa. Mimi nauza kitu chochote kizuri. Wanaweza ukawa wananiona hapa kumbe pia ni dalali wa nyumba. Hawajui. Lakini mimi nikiona ni kitu kizuri wewe una shida nacho, mimi nitakuconnect tu. Bali wewe nichape mimi hela yangu ya kati. Fresh, umeona? Kwa hiyo kama wao wanahisi kuna biashara nyingine mtu anafanya au nini, nothing much. Ni biashara.
Niffer, Miongoni mwa watu ambao sasa hivi ameingia katika business kwa maana ya biashara ya nguo ni pamoja na mdogo wako ama rafiki yako Paula. Na tumeona majuzi kati hapa mkoa mkishare baadhi ya vitu, bidhaa zake ambazo unakuwa unamuuzia na anazipost na una comment pale.
Yes.
Ni kipi ambacho unakipenda kutoka kwa Paula kwa kweli?
Paula kwanza sio mtu wa maneno maneno sana, you know? Yaani mimi naona yule mtoto maneno tu waga yanamfuata. Sio mtu wa maneno. She's very calm, she's very cool. Anaweza akawa ni mtu ambaye anakutana na maudhi, anakutana na maneno, anakutana na challenge, anakutana na nini, lakini ana akili ya kuweza kuhandle vile vitu. Always anakaa kimya. Unaelewa? Kile ndo kitu ambacho mimi nakipenda kutoka kwake. Yaani ni mtu ambaye ni mtulivu wa akili. Yaani kuna mtu ukimwangalia wanaweza kuwa wanasema yaani yule ana mambo mengi na nini, lakini deep down wewe mwenyewe ukimwangalia unasema na mambo mengi, unaona kabisa huyu mtoto ametulia na mambo mengi. Ametuliza akili. Hicho mimi ndo napenda kwake.
Kwenye biashara ya nguo kuna changamoto nyingi ambazo wewe nadhani kama dada yake mtu ambaye umemtangulia kwenye game, kwa maana kwenye biashara husika, una lipi la kumshauri ambacho kinaweza kumsaidia sana katika biashara yake ili aweze kukua na kupanuka kila siku?
Kikubwa ajue kwamba sio kila mteja anayesema nitakuja atakuja. Ehe, wengine hawatakuja. Lakini pia ajue kwamba yeye ndo kwanza ameanza. Mwenyezi Mungu amemwandikia baraka nyingi sana ambazo kama ata hold on pale alipo, kama ataendelea kupashikilia vizuri pale alipo, atafika mbali sana. Lakini kama hizi kelele za kunguru na popo mtandaoni zitamfanya ashindwe, atashindwa kuzifikia zile baraka zake. Kwa hiyo yeye apay attention kwenye kile anachokifanya, na kama anakiamini aamini kwa kitamfikisha sehemu moja kubwa sana.
Kuna zile stories za kwamba kuna watu walikuwa wanasema Paula inawezekana lile duka aliyehusika kumfungulia ni Harmonize, kwa maana babake wa kambo, na watu wakawa wanatoa zile negative comment kwake na nini. Kwa kama rafiki yake alishia kushare labda akasema kwamba ilikuwa inamkata kwa kiasi fulani ama ilikuwa inamuuma kwa upande wake.
Sio mtu ambaye tunakaa kuzungumzia vitu personal kiasi hicho, lakini pia hata kama angekuwa amefunguliwa, wao inawauma nini? Yaani kwa nini waumie mtu kufunguliwa duka na mtu ambaye ni kipenzi cha roho ya mama yake mzazi? Wao inawauma nini? Yaani hata kama angekuwa amefunguliwa, it's fine. She's doing business. Yeye amefunguliwa. Hivi unajua kuwaza kufanya biashara ni jambo jingine, kufungua duka ni jambo jingine, kuuza ni jambo jingine, na kuzitunza zile pesa ni jambo jingine. Watu wengi wanatakaga wajue fulani ndo kamfungulia duka. Okay, alimfungulia duka na milioni 2, lakini huyu mtu sasa hivi ana milioni 10. Mbona amzungumzie ile process aliyofanya kufikisha kuna milioni 10? Yaani mtu anaweza kafunguliwa leo kiduka kidogo tu, baadaye anakuja kuwa na moto. Utasikia yule alifunguliwa duka na mengi, au yule alifunguliwa duka labda sio na nani. Kwa nini amwangalie ile process anayoifanya mpaka akafika kule ambako amefika? Everybody wanna know fulani ndo atakuwa alimfanyia, sawa alimfanyia, lakini ku keep up na kile kitu sio kitu rahisi.
Niffer, nataka turudi kwenye masuala ya mahusiano. Watu wanaamini kwamba kutokana na pesa ambayo unaingiza, jinsi ambavyo unajituma, imefikia hatua Niffer unakuwa na dharau hata kwa wanaume. Hii ina ukweli kiasi gani?
Kweli.
Yeah, mambo yanazungumzwa hivyo kwamba hata masuala ya relation wewe ni kitu ambacho ukiweki sana mbele kwa sababu unaiamini sana pesa na pesa unayoipata inakupa kiburi hadi kiasi kwamba unawadharau wanaume.
Pesa mimi naiamini kweli, lakini pesa mimi nikiwa mtandaoni ni Niffer, lakini nikiwa nyumbani huo unifa unabaki huko huko nje. Ushaelewa? Naamini na mpenzi wangu na ninampenda sana na ninamheshimu sana. Kwa hiyo hayo maneno sijui yatakuwa yametokea wapi, lakini sio kitu ambacho nakifanya.
Niffer anadharau hata kwa wadada wenzie, na ndio maana hata maneno mtandaoni yameanza kutokea, watu wanamuonea wivu kutokana na dharau ambayo yuko nayo Niffer.
Hiyo sio kweli, hamna aliyosema hivyo. Nionyeshe.
Pengine si kwa juu juu tunaona kwamba wewe na Gigy mnatupiana maneno, hatujui chanzo. Chanzo ni nini? Labda mlishakuwa na story wewe na Gigy huko nyuma, mlishagombana, tumeanza kuona tu mtandaoni. Unaweza kutuelezea labda situation ilianzia wapi?
I am so surprised with her. Sijawahi kuwa in contact naye. Yaani sijawahi kukutana naye kwenye engo yoyote. Yaani I don't know anything. Kiukweli mimi mwenyewe nilitumiwa, I was like, jamani, hii imetoka wapi tena? Kwa hiyo mimi sijui. Sijui kwa kweli, sijui. Yaani sijui, lakini ndo ile, afu mimi huwezi amini hiyo siku yenyewe mpaka nakutana na hizo siku mbili nyuma, mimi nilikuwa nimetoka kufanya dua kubwa tu, nimesali nimeomba Mungu anikinge na hasad na nini. Kwa hiyo nadhani Mungu alinionyesha tu chuki in real life ikoje. So ni experience moja wapo, afu hazitupi shida.
Okay, Niffer ni inspiration, pia Gigy naye ni inspiration, ni watu ambao mnatazamwa.
Kwenye nini? Ni inspiration kwenye nini?
Wewe kuna ufanyaji biashara, mwenzako ni kwenye mziki, watu wanawatazama, ya ni mwanamuziki au sio?
Ah, anatoa nyimbo kumbe.
So watu wanaona kwamba kwa nini ya mambo.
Mara mwisho ametoa nyimbo ni lini?
Juzi kati tu baada hapa
Nyimbo gani?
kesho nataka atoe nyimbo baada ya yeye kugombana na wewe.
Ah.
So yeah, baada ya kutupiana maneno.
Baada ya kugombana mimi kumbe tuligombana kumbe. Ah, tutupiana?
Yes, anasema kwamba mnadanga wewe, kuna kipindi kuna namna ambavyo uliongea na kutaka kabisa kumzungumzia, inaonekana kama kuna dharau fulani ambayo Niffer unaitengeneza. Watu wanaona kama nyinyi ni vioo, wanawatazama.
Mimi ni kioo kweli.
Kwa nini msikae chini mkaweza kupatana ili kuna jamii watu wanaowatazama haya mambo yasiwepo?
Nipatane naye kwa kipi? Mimi sijagombana naye. Yeye anagombana na nafsi. Nafsi zake ndo zinagombana. Mimi sigombane na mtu. Na huo muda sina. Yaani biashara yangu inanitegemea. Mwanaume wangu anataka nimbusu, nimpe mambo yote. Nikae tena niwaze na wanawake wa mtandaoni tena jamani, jamani.
Niffer, unahisi chanzo ni nini hasa? Kwa nini amekuataki wewe? Unadhani kipi ambacho amekiona kwako maana ndio maana akaona atoke?
Ili swali mngemuuliza yeye, anaweza kuwa na majibu mazuri zaidi. Mimi siwezi kuwa na majibu kwa sababu yeye ndo aliamka asubuhi akaona, madam vipi, ngoja niongee. Kwa sijui. Yaani yeye ndo aliongea, kwa hiyo atakuwa na majibu.
Kuna mashabiki zako ama mashabiki zenu ambao wanawafuatilia na wanawatazama katika haya mambo ambayo yanaendelea kwa sasa hivi na wanategemea siku moja waone mkiasolve yanakwisha. Uko tayari kwenye hili?
Mimi sina shida. Yaani mimi yule dada hata akija dukani kwangu mimi namhudumia. Yule Gigi, Gift Zadi, Mama Myra. Mimi akija dukani kwangu, nitakitaka delivery namfanyia mwenyewe, nitapanda ki BMW changu hapo nitampelekea. Mapema.